Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa Umoja wa Afrika kubadilisha wajibu wa vikosi vya AMISOM nchini Somalia kuwa jeshi la kivita ili kuwakabili moja kwa moja wanamgambo wa Al-Shabaab. Rais Kenyatta amesema haya katika kongamano la Umoja wa Afrika, huku hapa nchini familia za wanajeshi waliotumwa Somalia zikiendelea kuwasaka wapendwa wao. Francis Mtalaki ana maelezo ya kina.
Huku wanajeshi wa Kenya chini ya mwavuli wa AMISOM wakiendelea kukusanya kilichojiri katika shambulizi la kambi ya kijeshi ya El Adde, Rais Uhuru Kenyatta akiwa nchini Ethiopia katika kongamano la viongozi mataifa wanachama Umoja wa Afrika ametoa wito kwa umoja huo kuvipa vikosi vya AMISOM nguvu zaidi za kuwakabili wanamgambo wa Al-Shabaab badala ya kudumisha amani tu. Uhuru alisisitiza kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamebadili mbinu na yafaa mataifa vile vile kufanya hivyo.
Count on our strong rights-based partnership with African governments to tackle the spread of violent extremism.
Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ameonekana kukubaliana na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, ametaka bara Afrika kukabili magaidi si Al-Shabaab pekee bali pia Boko Haram magharibi ya Afrika. Hapo awali, kaimu kamanda wa AMISOM Meja Jenerali Nakabasirikara alipozuru kambi ya kijeshi ya El Adde alidokeza kuwa huenda AMISOM ikabadili jinsi wanavyokabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab.
AMISOM is not a peacekeeping mission. AMISOM is a war fighting mission. So from deployment, you know you've come to fight.
Haya yanajiri wakati Wizara ya Ulinzi nchini Kenya imethibitisha kuwa kambi ya El Adde bado haijapata kikosi kipya. Aidha, serikali inasema kuwa hakuna maiti zaidi zilizosalia katika eneo hilo. Msemaji wa idara ya ulinzi Bogita Ongeri amesema kuwa KDF imeelekeza macho yake kwa wanajeshi ambao kwa wiki ya pili sasa hawafahamiki waliko na kuwa hawajapokea matokeo yoyote kwa wanajeshi wametekwa nyara. Mwiba ya kuwa KDF imekwisha wanusuru wanajeshi na zaidi ya asilimia 80 ya miili imekwisha tambuliwa si habari njema, na haziendani na kauli za wanaosaka wapendwa wao humu nchini.
Alikuwa anaongea tu kabla yenye hatuelewani na yeye. Sasa anaongea pesa inaisha, tunaenda kununua tena credit tena tunaweka na tunapiga tu na ana receive tu na anaongea tu kabla yake yenye hatuelewani, mpaka ikabidi tukafunga tu si mpaka yeye mwenyewe akafunga simu sasa na aka switch off.
Ni matamshi ambayo yanafungua ukurasa mpya ya huenda wanamgambo wa Al-Shabaab wamewazuia mateka baadhi ya wanajeshi, lakini serikali imekana hayo. Kwa familia hizi, ngoja ngoja hii ndio inawapa tumbo joto hata zaidi, kwani kila kukicha tamaa ya kufahamu walikuwa wapendwa wao ndio inazidi kuwazonga. Francis Mtalaki, KTN.